Nenda Pantev, nenda Pantev, lile pila mitatu tumelisahau mara baada ya mwezi mmoja. Hiyo ndo Bongo. Nadhani soka la Afrika utalizoea tena kwa muda mfupi tu ulioishi katika bara hili, lakini utaelewa mambo mengi yanayotokana katika bara hili. Ligi ya Bongo umekuja, tulikupokea, tukalipa pila lako, tukalita pila matatu, na tuliona kuwa wewe una mwanga mzuri mbele bila kuangalia CV zako na sifa zako, na hapo ndipo tulipojisahau. Hatukujua kuwa ile timu uliyotoka ndio ilikuwa halali yako na kiwango chako na uwezo wako na maono yako, lakini si tulikuona kuwa wewe ni mtu unayetazama mbali na maono ya mbali kabisa. Hayo ndio maono hafifu ya baadhi ya viongozi tulionao katika soka la nchi hii. Na kiongozi akihitaji jambo lake, akihitaji mlo wake, hakuna anayemsimamisha na lazima atauthibitisha huo mpaka pale atakapofeli, basi atakufungisha virago. Pantev, wewe ulikuwa mwamba, wewe ni Mr. Matatu, lakini benchi lilikuwa zito sana kwako, kwa sababu uwezo wako inawezekana ikawa mkubwa, lakini CV zilikuwa hazitoshi kuwepo benchini, na hivyo ulikuwa kimvuli, na badala hapo tukakupa sifa ya umeneja. Lakini sio meneja tu, sifa ya umeneja kuwaziba midomo wale ambao wanaongea kuwa wewe sikutoshi kukaa kwenye benchi. Tukakuona wewe unafaa kupewa sifa kubwa zaidi. Tumekupa umeneja, lakini sio tumependa, hatujapenda kukupa umeneja, lakini kuna mambo yalituzonga sisi ili uweze kufundisha, na tuliamua kucheza kamari. Tuliwaziba midomo mashabiki wa timu pinzani, na tukaamua kukuita wewe ni meneja, meneja Pantev. Lakini ni miongoni mwa makocha ambao waliopewa sifa ya meneja Tanzania, na ikawa wewe ndo inawezekana kama meneja wa pekee uliyepewa sifa hivyo, hali ya kuwa baadhi ya watu na wachambuzi mbalimbali waliamini wewe ni kocha, na CV zako wengi walizichambua kuwa hazitoshi kufundisha Simba, lakini ndio hivyo, ulipewa kiti ukaketi, lakini kiti kilikuwa na misumari. Huyu anasema lake, huyu anasema lake. Ulianza pira kubwa, pira burudani, timu ikashinda kuna baadhi ya mechi ndogo ndogo, na hivyo waliamua kuwa kukupa jina la hilo kocha mitatu, na wakiamini kuwa wewe ndio kocha pekee ambaye unaweza ukaifikisha Simba nchi ya ahadi. Sole sana brother, sole sana brother. Tuliamini tofauti, tuliamini tofauti na ukatuaminisha tofauti, ingawa sio kosa lako sana, kwa sababu huaga Watanzania na dunia nzima, timu inapoharibikiwa basi kocha hafai. Lakini miongoni mwetu tunajua, kwa sababu sio wewe kubwa, wewe ni 30% ya makosa yote yaliyotokea pale Simba Sports Club. 60% kwa wachezaji, 30% zako na 10 tunawapa viongozi. Lakini viongozi pia hiyo 10% wanaweza kaifikisha mpaka 70%, kwa sababu mgawanyiko wa viongozi baina ya viongozi, roho ya mamlaka, uroho wa madaraka, uroho wa kuwa kumiliki wachezaji, kila mtu awe na mchezaji wake apate mlo kutokana na mchezaji yule. Waliamini kuwa wanaweza wakaifikisha nchi yao katika mahala pema zaidi, lakini nchi iliingia vita kubwa katika uwanjani na makao makuu yake. Huku sisi tunafanya kikao jioni tukisubiria mechi. Mechi inatuboa, basi tunaanza kuamua mambo mbalimbali, tunakaa benchini tunaamua uondoke. Sio kama tunapenda, lakini kuwalizisha wale walioko nje ambaye ni mashabiki. Huwa anasema lake, huwa anasema lake. Mbaya zaidi, watu wa timu pinzani, majirani zetu, wanabadilisha makocha 70 mpaka 80, lakini mwendo ni ule ule. Hilo linatokana na ile misingi walioijenga tangu ya kocha Nasreddine Nabi. Formation ya Nabi imeondoka, lakini kuna ule mzizi wa moyo wa kujitoa na ile CV ya kujiona kuwa mimi nipo Yanga natakiwa ni perform hivi. Akaja Mwenda, alikuwa kwetu, tulimkuza wenyewe, lakini anacheza Mwenda sasa hivi kana kwamba yeye baba yake ni Yanga.
Tulimwachia Shabalala sio kwa ajili ya uwezo, isipokuwa viongozi tu walishindwa kufanya naye deal na kutaka maslahi yao binafsi na kuleta watu ambao wasioeleweka. Basi ameenda na leo anatuprove wrong. Shabalala amekuwa yule yule. Tulidhani kuwa ndo wale akina Chama wanaenda pia kisha anaondoka, lakini pale tulibugi, kwani aliondoka na namba yake, na pia tulimpa cheo zaidi cha ukapteni, na ndipo pale wapinzani walipotukejeli zaidi kumweka bosi wetu anaenda anamtafuta kapteni, analia hamuoni. Ile nikukumbushe tu ni dharau, lakini sisi tuliamini Pantev utatupeleka mbali wewe. Pantev, safari njema. Haimaanishi wewe haujui, inawezekana unakoenda ukatuprove wrong, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wengi wameenda baadhi ya vilabu na wametuprove wrong. Tuliamini kuwa wao walifikia mwisho, lakini waliendelea kuwa na ubora. Wewe unawezekana ukawa bora, inawezekana ukawa bora, ubora wako sio kufundisha Simba, kwa kufundisha timu yenye pressure, timu nambari 5 za juu inashika barani Afrika. Pantev, safari njema. Soka letu limegubikwa na mambo mengi. Inawezekana uliona mengi, lakini ulivumilia kwa sababu wewe hujaumba kusema kila kitu. Hivyo kila laheri uko uendako Pantev, Mwenyezi Mungu akutangulie. Karibu tena Tanzania, siku moja uipeleke timu nyingine nchi za ahadi, lakini sidhani kama watakuona, kwa sababu hii ligi sio kama unavyofikiria wewe. Ni ligi ambayo inawekwa kwenye 10 bora la barani Afrika. Ni ligi bora, ni ligi ambayo inahitaji makocha wenye uzoefu zaidi kufundisha vilabu vikubwa. Unaweza ukarudi pia katika timu za kawaida, lakini kurudi tena katika miamba ya Tanzania mikubwa, kila laheri. Siombe iwe hivyo, lakini ikiwa hivyo basi utaonyesha kuwa wewe ni nani. Pantev, Mungu akujalie.